Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah katika mwendelezo wa darasa zetu nimekuletea zawadi hii, inshallah ichukue nene kaifanyie kazi inshallah. Na ukipata zawadi hii basi mpe na mwenzako, kwa sababu utakapotoa wewe sawa zawadi hii utakuwa umetoa sadaka, kwa sababu watu wengi sana wanatamani kupata vitu kama hivi. Kwa ukipata hii basi nawe mpe na mwenzako, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Leo ni siku ya Alhamis. Leo ni siku ya Alhamis, ni siku yetu ya dua ile ambayo nimetangaza tangu juzi kwamba kutakuwa na mkesha wa dua kwa watu wote ambao wametuma majina yao. Insha Allah tutawaombea dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi katika mambo yao. Sasa leo nitakupa faida hii, nenda kaifanyia kazi inshallah. Faida yenyewe inasema dawa ya kumtia adabu mwizi. Ikiwa umeibua kitu chako, ikiwa umeibua pesa, ikiwa umeibua mali, ikiwa umeibua kitu cha aina chochote, kitu cha aina yoyote, na ukataka kumtia adabu mwizi yule aliyekubia, iwe unamjua iwe humjui, ufanye nini au utafanyeje ili kumtia adabu mwizi ambaye kakuibia kitu chako? Sometimes unaweza kuwa umelala usiku, watu wakiingia nyumbani kwako wakachukua vitu, lakini asubuhi unafika huoni kitu, watu wameshaondoka na vitu. Sometimes wale wakulima wanakuta ndizi zinaibiwa, sawa. Sometimes mtu anaibiwa simu, sometimes mtu anaibiwa dukani mwake. Yani kila aina ya mali unaweza ukaibiwa kwa sababu ya wizi. Sasa ikiwa ushaibiwa sana na ushaibiwa vitu vya gharama sana na ukataka kumtia adabu mwizi yule aliyekuibia, basi inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Kuna mti unaitwa mkomamanga. Kuna mti unaitwa mkomamanga. Nafikiri mkomamanga ni mti maarufu, watu wote wanaojua. Watu wote wanaojua mkomamanga. Ule mkomamanga una matawi yake yale ya pembezoni. Sasa wewe lichukue lile tawi moja likate katika mkomamanga, lile tawi moja lichukue la mkomamanga. Ukishalichukua lile tawi moja la mkomamanga, sawa, lipige chini pa, tuko pamoja. Ukishalipiga chini lile tawi, maana yake litafanya kama kupasuka. Likifanya kama kupasuka lile tawi, wewe ligawanye pande mbili, kati na kati kwa mikono yako. Kwa uchukua tawi la mkomamanga kisha lipige chini pap, kisha lipasue pande mbili kati na kati lile tawi la mkomamanga. Tuko pamoja hapo? Kiurefu hivi. Ukishalipasua kati na kati lile tawi la mkomamanga, maana yake litagawanyika sehemu mbili. Sawa? Kwa ile sehemu moja ile utaichukua ya lile tawi, kisha ule upande utauandika majina ya Barhati. Tuko pamoja? Ule upande wa lile tawi ambao umelichukua utaandika majina ya Barhati. Ukishaandika majina ya Barhati yote, sawa, lile tawi ambalo umeliandika majina ya Barhati utaenda nalo mpaka ile sehemu ambayo umeibiwa kile kitu chako. Nimeelewa vizuri hapo? Kwa ile tawi upande utaandika majina ya Barhati yote, kisha utaenda nalo ule upande mpaka ile sehemu ambayo umeibiwa kile kitu chako. Ukifika pale insha Allah, lile tawi sasa lipige ile sehemu ambayo umeibiwa pale. Kama mfano umeibiwa juu ya meza, lile tawi lipige. Kama mfano umeibiwa sehemu fulani, kwa lile tawi ambalo umeliandika majina Barhati, ule upande lipige ile sehemu ambayo umeibiwa pale, kile kitu chako. Ukifanya hivyo tu, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwizi sehemu yoyote alipo, basi atapata adabu na atapata maradhi ambayo hayatoweza kumponesha mpaka kufa kwake au mpaka arudishe kitu chako. Kwa tawi la mkomamanga Chukua kisha lipige chini, kisha ligawanye pande mbili, ule upande ule uandike majina ya Barahati, kisha ule upande nenda kaupige ile sehemu ambayo umeibiwa kitu chako, papige pale chini. Sawa. Ukifanya hivyo tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwizi yoyote aliyekuibia hata kama yuko nchi gani, basi balaa litampata na maradhi yatampata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na unaweza ukauliza swali sasa, shekhe, haya majina Barahati niandike kwa peni au kwa zafarani au kwa rangi? Majina Barahati pale utaandika kwa zafarani, usiandike kwa peni wala usiandike kwa rangi, utaandika kwa zafarani kwenye lile tawi. Na swali la pili, unaweza kuuliza sasa, shekhe, je, hili tawi ambalo la mkomamanga liwe kavu liwe bichi? Jibu kwamba likiwa bichi ni vizuri zaidi, lakini hata likiwa kavu sio vibaya, lakini likiwa bichi ni vizuri zaidi, linapendeza. Tuko pamoja? Na swali la tatu, unaweza ukauliza kwamba je, sasa shekhe, nifanye hivi kwa muda wa siku ngapi? Sawa, utafanya hivi mara moja tu, utafanya hivi mara moja tu. Maana kama ile tukio limetokea jana, maana utafanya siku ya jana. Sawa, kama limetokea leo utafanya siku ya leo. Kama ni kesho, basi ile siku ambayo limetokea tukio la kuibiwa wewe, basi inshallah utafanya ile siku ambayo umeibiwa wewe. Ukifanya hivyo tu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa na mambo yataenda vizuri. Na kuna watu wengine wanasema sasa shekhe, haya majina Barahati sisi hatuyajui, tutayajuaje? Majina Barahati tutayajuaje? Insha Allah ukihitaji uyapate haya majina Barahati, nenda nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp, nitakutumia majina yote ya Barahati. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp, nitakutumia majina yote ya Barahati, kwa sababu kuna mwingine ukimwambia majina ya Barahati siyajui ni majina gani. Inshallah nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo, nitakutumia majina ya Barahati ili uende ukafanya hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Na Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Ukipata klipu hii basi hifadhi na mpe na mwenzako ili naye apate wepesi. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uendelee kupata madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.